Na hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea katika mkoa wa Kigoma. Leo kuna show ya King Kiba na sasa hivi tuko katika uwanja wa Lake Tanganyika. Sasa hivi ni kuna DC wa Insta. Yeye yuko kwao ni Kigoma, ni homeboy kabisa, amekuja kumsupport King Kiba. Nataka nizungumze naye machache. Inakuwaje bro?
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Uko fresh eh?
Najisikia raha sana, yani kama ikitokea nipewe nafasi ya kusema umetimiza kitu ulichokuwa nafanya duniani, basi kutimiza kuwa Alikiba kufanya show kubwa Kigoma. Hapa leo hata nikianguka nikifariki, nitakuwa nipo na amani sana, kwa sababu nilichokiona, raha, vibe ya wana Kigoma, walivyo mapokeo yao, raha viongozi wa dini zote, wa Kristo, Waislamu, wapagani, viumbe hadi ambao sio binadamu, furaha zao zinanipa kuwa nimekamilisha kitu ambacho ndani ya nafsi yangu nahisi nimewatendea haki wana Kigoma kuwepo kwenye usiku huu wa show hii. Leo lolote likitokea ndani ya maisha yangu, basi nitakufa shahidi. Yani nitajiona nafsi yangu nimekufa, lakini nimekanyaga kwenye ardhi ya nyumbani nikiwa na mtu ambao wao wanampenda.
Labda kwa nini uliamua kuja kumsupport King? Na umekuja lini pia?
Mimi napenda mziki mzuri, lakini mbali ya hicho napenda mtu ukifanya jambo kwa sababu ya jamii. Kiba anachokifanya, anafanya vitu kwa ajili ya jamii. Kama anafanya vitu kwa ajili ya jamii, ndio sehemu pekee ya sisi kurudisha kwa jamii. Unaporudisha kwa jamii ni ibada. Leo Kiba amekuja Kigoma, lakini angalia ameambatana na watu gani, amefanya matukio gani Kigoma. Mimi nimefika leo asubuhi saa 2:30. Nimefika hotelini, nimekutana na watoto wamekaa takriban masaa mawili kuonana na Kiba, lakini Kiba akarudisha kwa jamii kuwapa vitu ambavyo watoto walikuwa wanavitaka. Ile kwangu imenigusa. Yaani msanii mkubwa anatakiwa afanye vitu vikubwa kwa ajili ya jamii. Msanii mkubwa usifanye vitu kwa sababu tu ya mimi nionekane. Msanii mkubwa anafanya kitu kwa sababu ya jamii inayokuzunguruka. Hicho ndio nilichokipenda kikubwa.
Okay. Tumeona kwamba mapokezi yalikuwa makubwa na watu wameonyesha vibe. Matarajio yako ni nini? Naona bado show haijaanza na watu hawajaanza kuingia. Matarajio yako ni nini kwa wana Kigoma?
Uwepo wa show yake tu hii kwangu mimi ni tosha, na mapokeo ya Kigoma yanadhihirisha kuwa hii show ni kubwa, na ndio maana umeona matayarisho yake makubwa. Lakini mimi nakuhakikishia kuwa Kigoma wanaenda kusuhuzika nyoyo zao. Hapa watakaa miaka 10 na miezi 12 ndio wahitaji show kama hii, kwa sababu itakuwa ina role kwenye vichwa vyao. Msanii mkubwa anatakiwa aimbe, afanye vitu vikubwa. Hapa hakuna playback. Unaona kabisa kuna music wa live.
Live.
Mziki wa live ni mgumu, lakini mziki wa live mtamu. Leo utaniambia watu watakao hapa kama kuna mtu ataweza kukaa. Nitakwambia mimi kama kuna mtu ataweza kukaa. Hakuna atakayeweza kukaa hapa. Trust me. Kila mtu anataka kuenjoy, kila mtu anataka kusikiliza kila serusi, kila nukta, kwa sababu tu mziki unaenda kuimbwa wa live. Kwa hiyo ninahakikisha watu wa Kigoma wanakwenda kusuhuzika. Wakisuhuzika wanakwenda kuwa na furaha. Ukiwa na furaha unaenda kuwa na amani. Ukiwa na amani unaenda kudumisha utulivu ndani ya nafsi yako na nafsi ya mwenzi wako. Kama umeoa basi utakuwa unafarijika zaidi. Kama hujaoa utakuwa unapata nafasi ya kutafuta mwenzako kuweza kumnyenyekea kufanya mambo makubwa.
La mwisho tuliona kwamba King aliweza kubadilisha ratiba ya kuja Kigoma, ilikuwa tarehe 31. Baadaye watu kwenye mitandao walikuwa na maneno yao pia juu ya nani King Leo alichoweka ni kikubwa na kwamba atapata watu. Unaweza kuambia nini kuhusiana na leo kwenye hii show sasa? Waliokuwa na maneno Instagram.
Kwanza kikubwa ilikuwa tulikuwa na msiba mzito, ilikuwa lazima tuupishe msiba. Namna ya kuupisha msiba, kwa sababu tulipata msiba wa rais wa awamu ya tatu, ilikuwa lazima tuahirishe vitu vyetu ili tuache vitu viende. Kwa hiyo tulivyoahirisha ni sehemu pekee yake ya kuenzi mazuri aliyofanya na Rais Mkapa, marehemu Mkapa. Kwa hiyo halikuwa hakuna namna, lakini kikubwa kumbuka watu walijiandaa na ile show. Baada ya kuahirisha watu vipato vilipungua. Yaani ameongeza thamani, amewathamini wana Kigoma, kwa sababu kumbuka baada ya kuahirisha show kulikuwa na sikukuu ya Idi. Watu wametumia, akasema hapana, kama watu walijikusanya kwa sababu yangu na kulikuwa na sikukuu ya Idi na watu walitumia, lazima niwafikirie wale, nitakuwa mbaya wafadhila nisipowafikiria. Ndio maana akaambia hapana, tunawapeni 5,000 nyingine tutailipa sisi, ili tu msuhuzike, kwa sababu mlijichanga kwa ajili ya show, haijakuwepo, mmetumia hela kwa mambo yenu mengine, basi tunarudisha kutokana na hili tunaenda kulifanya.
Neno la mwisho la kumalizia.
Niwaambie tu wa Tanzania, mziki bila makando kando inawezekana. Mziki ukiimba watu watakuona tu, haina haja kutumia nguvu, haina haja kupambana. Mziki imba, watu watakupokea. Timu iliyokuja hapa leo wote wanaimba na watu tumewapokea. Watu wanafunga safari kuja kwenye show kwa sababu mziki mzuri unaishi.